Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kulingana na mwenendo wa deni la taifa kufikia trilioni 70, ipo siku nchi itapigwa mnada. Amesema hayo wakati akizungumza tozo zote za miamala ya simu zilizopitishwa na bunge, ikieleza zilipitishwa kwa lazima na mpaka sasa kuna majengo ya madarasa na vituo vya afya vilivyojengwa kwa fedha hizo. Ameitaka serikali kuangalia namna mpya ya kupata mapato, ukiongeza kipindi hiki bora sisi wa Tanzania miaka 60 tunaendelea kukopa madeni makubwa makubwa, au tubanane tufanye wenyewe hapa hapa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kulingana na mwenendo wa deni la taifa kufikia trilioni 70, ipo siku nchi ya Tanzania itapigwa mnada. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam kufuatia tuhuma zilizotolewa na Askofu Josephat Mwingira, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameagiza askofu huyo kutafutwa na kuanza kuhojiwa ndani ya saa 24. Amesema jeshi la polisi limefikia hatua hiyo baada ya kufuatilia kauli alizodaiwa kutolewa na Askofu Mwingira na kunaona zinajenga hofu na chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Baadhi ya tuhuma alizotoa Askofu Mwingira dhidi ya serikali ni pamoja na njama za maafisa wa serikali kutaka kumuua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam kufuatia tuhuma zilizotolewa na Askofu Josephat Mwingira, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameagiza askofu huyo kutafutwa na kuanza kuhojiwa ndani ya saa 24. Na katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Jacob Custom Mwambegele kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, akichukua nafasi ya jaji mstaafu Semistocles Kaijage aliyemaliza muda wake. Jaji Mwanaisha Asumani Kwaliko ameteuliwa kuwa mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Samu Mpaya Rumanyika na Mahakama Kuu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Taarifa kutoka jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Jacob Kamsoni Mwambegele kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, akichukua nafasi ya jaji mstaafu Semistocles Kaijage aliyemaliza muda wake. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 5704 kwa masharti mbalimbali, ikiwemo wafungwa wote wapunguziwe robo adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 aliyotolewa chini ya kifungu namba 49 kipengele cha kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Msamaha huo haujahusisha wafungwa waliotumikia adhabu kadhaa ikiwemo makosa ya kujaribu kuua na uhujumu uchumi. Pia wafungwa waliohukumiwa na utekaji au wizi wa watoto, kupola, kufanya biashara ya binadamu, kuwapa mimba wanafunzi na ukatili dhidi ya watoto. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameteua na msamaha na ametoa wafungwa 5704 kwa masharti mbalimbali ikiwemo wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 aliyotoa chini ya kifungu 49 kipengele cha kwanza cha sheria ya magereza sura namba 58. Na katika sakata la Mwingira, waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene ameeleza kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kumtafuta Askofu Josephat Mwingira na kupata maelezo zaidi kufuatia tuhuma mbalimbali alizotoa ikiwemo kutishiwa maisha. Amesema ni tuhuma nzito alizotolewa na kiongozi wa kijamii kidini ambaye ni maarufu, anajulikana, tunapata shida kidogo kama matukio hayo hii hapo ndivyo yalivyokuwa yanatokea. Kwa nini hatoi taarifa polisi ili itoe na ichukue taarifa hiyo na kuifanyia kazi? Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa mambo ndani George Simbachawene ameelekeza kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kumtafuta Askofu Josephat Mwingira na kupata maelezo zaidi kufuatia tuhuma mbalimbali alizotoa ikiwemo kutishiwa maisha. Na katika tanzia, mwanamuziki mkongwe wa miondoko ya lumba kutoka nchini Kongo Francois Lulendo Matumona maarufu kama General Defao afariki dunia akiwa na miaka 62. Defao alikuwa mwimbaji, mtunzi, mchezaji wa stejini alizozoea maarufu mkubwa wa miondoko yake ya kucheza kipindi cha ndombolo ya solo na Ikibinda Nkoi. Defao amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi akiwa nchini Kameruni. Ni taarifa kutoka nchini Kameruni. Mwanamuziki mkongwe wa miondoko ya lumba kutoka Kongo Francois Lulendo Matumona maarufu kama General Defao amefariki dunia akiwa na miaka 62. Na Taarifa kutoka nchini Poland, Rais Duda ametumikia kura ya turufu veto kukataa sheria ya umiliki wa vyombo vya habari ambavyo wakosoaji walisema inalenga kunyamazisha kituo cha habari cha TVN 24 kilichomilikiwa na Marekani ambaye kimetajwa kuwa mkosoaji wa serikali. Sheria hiyo iliidhinishwa na bunge mwezi huu wa Disemba, imezuiwa na kampuni kutoka nchi za Umoja wa Ulaya AU kuwa na kauli ya mwisho katika kampuni ya vyombo vya habari nchini Poland. Mapema mwezi huu maelfu wa raia waliandamana nje ya makazi ya rais kupinga sheria hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Poland. Rais Duda ametumia kura ya turufu veto kukataa sheria ya umiliki wa vyombo vya habari ambayo wakosoaji walisema inalenga kunyamazisha kituo cha habari cha TVN 24 kinachomilikiwa na Marekani ambaye imetajwa kuwa ni mkosoaji wa serikali. Na katika COVID-19, kulingana na tovuti ya flightaware.com, zaidi ya safari 6,000 za ndege zimefutwa duniani kote tangu Disemba 25 kutokana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Mashirika mengi ya ndege yametaja hofu ya tishio la kirusi cha Omicron kuwa ni sababu kuu kufuatia safari hizo. Nchini Marekani, hali mbaya na hewa pia imetajwa kuchangia hatua hiyo ya kufuta safari za ndege. Taarifa kutoka nchini Kenya, James Tarus mwenye umri wa miaka 73 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mwanaye mwenye umri wa miaka 31 kwa kumgonga na mbao, akidai alikuwa akimsumbua usingizini. Kulingana na DCI, mtoto wa Tarus ambaye alikuwa amelazwa akijaribu kuamsha baba yake huku akimnyanyua kitandani, jambo ambalo lilimkasirisha mzee huyo na kumfanya ampige na ubao kichwani. Tarus alifunga kijana wake kwa kamba shingoni na kumfunga kwenye kochi ambapo alifariki dunia kutokana na majeraha aliyokuwa ameyapata. Taarifa kutoka nchini Kenya, James Tarus mwenye umri wa miaka 73 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mwanaye mwenye umri wa miaka 31 kwa kumgonga na mbao akidai alikuwa akimsumbua usingizini. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, serikali ya Taliban nchini Afghanistan imezivunja tume mbili za uchaguzi pamoja na wizara mbili za amani na masuala ya bunge. Naibu msemaji wa Taliban Bikram Kamil amesema asasi hizo hazina maana kulingana na hali ya sasa ya Afghanistan na serikali itazifufua tume hizo katika siku za usoni endapo kutakuwa na haja. Ameongeza kuwa wizara na amani na masuala ya bunge pia zimevunjwa kwa sababu hazina maana katika mfumo wa serikali ya sasa. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imezivunja tume mbili za uchaguzi pamoja na wizara mbili za amani na masuala ya bunge. Na katika michezo na burudani, timu ya Arsenal the Gunners iliyotarajiwa kuingia dimbani usiku huu, mechi yao imeweza kusogezwa mbele kutokana na virusi vya COVID-19. Wakati aina mpya ya kirusi cha corona Omicron kikiendelea kusambaa, Premier League nchini Uingereza imefuta mechi kadhaa kutokana na ongezeko la maambukizi pamoja na wachezaji kujiweka karantini. Mpambano kati ya Wolves na Arsenal the Gunners utachezwa leo baada ya Wolves kuomba isogezwe mbele kwa sababu haina idadi ya kutosha wachezaji kutokana na COVID-19 na majeruhi. Kwa jumla, Premier League inaahirisha mechi 15 katika kipindi cha wiki mbili na nusu zilizopita kutokana na visa vya corona katika timu mbalimbali. Suala hili limeibua mjadala wa kuhusisha kutumika wachezaji watano wa akiba badala ya watatu kama ilivyo kwa sasa. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Wakati wa aina mpya ya kirusi cha corona Omicron kikiendelea kusambaa, Premier League nchini England imefuta mechi kadhaa kutokana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19 pamoja na wachezaji kujiweka karantini. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.